Ana mali ambayo hajawahi mwambia mume wake. Hayo ni baadaye, mtazamaji, tuangazie taarifa moja mbili hivi. Mamia ya vijana walijitokeza kwenye tamasha za kuonyesha vipawa vyao kama mitindo ya mavazi na urembo miongoni mwa mambo mengine. Tamasha hizo zilizofanyika katika hoteli ya Lord Errol chini ya kauli mbiu Spring into Style yalitambua nyota zinazokuwa nchini kwenye sekta ya wanamitindo.
Sio kusakata ngoma kwa aina yake, matembezi ya kuonyesha mitindo mbalimbali ya mavazi kutoka Kenya na mataifa barani Afrika, au hata mauzo ya aina tofauti ya mavazi, viatu na vito vya kujipamba. Hoteli ya Lord Errol jijini Nairobi ulikuwa ukumbi muhimu wa maandalizi ya mankuli ya chajio yaliyoandamana na maonyesho haya ya kipekee.
It's something that we want to do yearly, and hopefully people learn to buy their tickets in advance.
Kando na kuonyesha vipawa kadha wa kadha vya wanamitindo nchini, 5% ya fedha zilizotokana na tamasha hizi zitawaendea wasiojiweza kupitia mradi wa KIM ulioko mtaa wa mabanda wa Kibera.
And so it's just a center which is basically for the community members of Kibera to come and really experience it and find out what the linkages are that we are creating for them, either with jobs or opportunities or just empowerment.
Grace Kamathi mwenye umri wa miaka 22 alihitimu na shahada ya maswala ya sanaa kutoka chuo kikuu cha Egerton. Lakini licha ya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana nchini Kenya, Kamathi wa mitindo ya Modabela aliamua kuupa kisogo ukosefu wa ajira. Leo watu wa matabaka mbalimbali wanapojumuika kwenye hoteli hii, kwa Kamathi hiki ni kivuno.
Nauza snood top. Snood top ni kama hii ambayo nimevaa, ambayo inaweza kuwa crop ama inaweza kuwa t-shirt, na pia inaweza valiwa na couples, like naweza tengeneza ambayo inaweza valiwa na kijana na msichana, lakini zikuwe na zinafanana.
Hayuko peke yake. Kadia Taya na umri wa miaka 17. Koti moja aina ya jeans lililomvutia kwenye mtandao lilimshawishi kuanzisha mitindo yake mwenyewe ya makoti aina ya denim yaliyo na mapambo ya aina aina. Hii ni kutokana na kipato cha fedha za mfuko alizopewa na wazazi wake.
Okay, so the shorts are 2,800. The waistcoats like this one are 3,500, and the jackets are either 6,000 or 5,000.
Kiingilio kwenye tamasha hizi chini ya kauli mbiu Spring into Style ilikuwa tiketi ya shilingi 7,500 kwa chajio na maonyesho na shilingi 1,500 kwa maonyesho peke yake.
As Kenyans, we're very, very international with our dressing. We're very forthcoming, and I think that there was a good comparison to our shows and New York.
I think it's great that there's also a celebration of Kenya's gemstones and jewelry culture, and that's great because Kenya has a lot of hidden treasures. The best kept secrets are to be found in our gemstones.
Kampuni ya Standard Group ilikuwa mojawapo wafadhili wa warsha hii.